Jumatano iliyopita tulijifunza faida za kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, correct? So today I want to share a little bit kuhusiana na sauti ya Mungu kutoka kwenye neno lake kwa maana ya Biblia. Sauti ya Mungu kutoka kwenye neno la Mungu kwa maana ya maandiko matakatifu. Sauti ya Mungu kutoka kwenye maandiko matakatifu. Tutumie hiyo phrase, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Sauti ya Mungu kutoka kwenye maandiko matakatifu. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi. Waebrania 1 mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Sema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. So Mungu anazungumza kwa njia nyingi. Praise the Lord. Mungu anazungumza kwa njia nyingi. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni record za Mungu akiongea na watu wake. From Genesis to Revelation. Vitabu vyote hivi vinathibitisha kwamba Mungu anazungumza na watu wake kwa njia nyingi alizozitumia zamani za Biblia kuongea na watu wake. Ukisoma maandiko unaona namna nyingi ambazo Mungu alizitumia kuongea na watu wake. Let's be quick, unitajie baadhi ya njia ambazo Mungu alizitumia kuongea na watu wake. Namba moja, ukiwa umekaa tafadhali. Namba moja. Msinong'one, you just unatamka mmoja mmoja. Eh? Maono. Aliongea na watu kupitia maono. Ibra aliongea na watu kupitia neno. Yaani kwenye hili neno Mungu aliongea na watu kupitia neno. Kwenye hili neno Mungu aliongea na watu kupitia neno. Soundman. Naam? Ndoto. Mungu aliongea na watu kupitia ndoto. Did you know? A striking thought, eh? A striking thought. A striking thought. Did you know? Asilimia kubwa ya record za Mungu alivyoongea na watu kwenye Biblia ni ndoto kuliko njia nyingine. We will have time to consider that. Hata wanavyokuja manabii wanasema Bwana asema. Hayo anayosema Bwana asema aliyapata kwa njia. You see that? Ndio maana ni risk sana kupuuza ndoto. We're gonna take time kuangalia hayo mambo. Njia nyingine aliongea na watu kupitia ishara. Wow. I like that. No, it's true. It makes sense. Interesting. Mungu ameongea kwenye maandiko, haikuwekwa kwenye notes zangu. I like that. Aliongea na watu kupitia ishara. Yeah. Leo Mungu anaongea na watu wake kupitia maandiko matakatifu today, si ndio? Anaongea na watu wake kupitia ndoto, Hosea 12 mstari wa 10. Hosea 12 mstari wa 10. Anaongea na watu wake kupitia ndoto na maono. Anaongea na watu wake kupitia ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yao. Inaitwa inner witness of the Holy Spirit. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, ndani ya roho ya mwamini. Mungu anaongea kupitia huduma ya malaika, the ministry of angels. Mungu anaongea kupitia huduma ya malaika. Mungu anaongea kwa kupitia karama za Roho Mtakatifu. Ha? Neno la maarifa, neno la hekima, unabii. Leo tunaongelea njia ya maandiko matakatifu kama namna ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu wake. Humorously, niliongea siku moja, mtu alikuwa anasema mimi sisikii sauti ya Roho Mtakatifu, sisikii sauti ya Mungu. That is easy now. Kama uisikii sauti ya Mungu, si usome Biblia. Ukisikia sasa hivi unaweza ukataka kumsikia sasa hizi Mungu na ukamsikia sasa hivi ukitaka kumsikia. Unaenda kwenye Biblia unasoma, Mungu anaongea na wewe. Akasema simaanishi kuisikia kwa kusoma, namaanisha kuisikia kwa sauti kabisa hivi. Yeah, that is easy now. Kama unataka kusikia audible voice ya Mungu, soma maandiko kwa sauti. It's easy. Soma maandiko kwa sauti. Ile sauti utakayokuwa unaisikia ukisoma maandiko, ile sauti ndio sauti ya Mungu, ndio Mungu anaongea na wewe. By the way, did you know katika level zako za kusoma maandiko, mind you, nilikutana na Mhubiri mmoja aliongea kitu kikaniogofya kidogo. Alisema kwenye maandiko, mahali pengi ambapo Biblia zetu za sasa hivi zinatuonesha kwamba tusome neno la Mungu, neno original lililotumika pale sio tusome, ni tutafakari. Are you hearing that? Kuna tofauti ya kusoma na kutafakari. Kuna Wakristo wanajitahidi kusoma maandiko, ila wanaotafakari ni wachache sana. Na nguvu haipo kwenye kusoma, nguvu ipo kwenye kutafakari maandiko. Kwa sababu ni kwenye kutafakari ndio sasa mchakato wa digestion, umeng'enyaji wa chakula unafanyika. Yale yaliyojificha kwenye neno, yale yaliyojificha kwenye neno, ile content, utajiri uliopo kwenye maandiko unaweza kuchukua na kuingiza kwenye mfumo wako wa maisha, kama ambavyo utajiri ulio kwenye chakula unaweza kuchukua na kuingiza kwenye mfumo wako wa mwili kwa kupitia process ya digestion, umeng'enyaji wa chakula. Neno la Mungu ni chakula cha roho yako na lenyewe linahitaji kumeng'enywa, na process ya kulivunjavunja neno na kulimeng'enya ili utajiri uliomo ndani yake uingie kwenye mfumo wako wa roho yako na maisha yako. Process ya huo umeng'enyaji inaitwa tafakari. Ni unapokuwa kwenye kutafakari ndio digestion ya neno inafanyika. Praise the Lord. So ananufaika mtu anayesoma neno la Mungu, lakini ananufaika zaidi mtu ambaye analitafakari neno la Mungu. Na kutafakari kuna mambo kadhaa. Kwanza ni kulifikiri fikiri jambo ambalo unalisoma kwa kulirudia rudia kwenye kichwa chako, kwenye akili yako na roho yako. Hakuna tafakari bila kurudia rudia. Repetition is key in meditation. Tayari naongea na wewe vitu vya muhimu sana hapa. Hakuna kutafakari bila kurudia rudia. Tafakari ya neno la Mungu inahusisha kurudia rudia, kufikiri neno la Mungu kwenye akili yako na roho yako. Unalirudia tena na tena, tena na tena. Hauna haraka. Akili yako inakaa kwenye hilo jambo. Wakati mwingine ni ukitafakari kwa muda mrefu ndo nuru ya neno inatokeza. Unaanza kugundua, oh, sikuwahi kujua kumbe kuna hili jambo. Why unaona sasa yaliyojificha kwenye neno? Kwa sababu ume take time, umelirudia rudia. How many of us hapa tuliwahi kusoma maandiko wakati fulani, tukasoma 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 tukasoma, lakini labda umekuja kusoma mara ya 100 sijui huko, alafu ndo unakuja kupata ufunuo. It happens, right? Better still, ni wangapi hapa pasa anakuja anafunua maandiko yale yale ambayo unayasomaga wewe, alafu ni hiyo siku akiwa anafundisha ndo unaanza kusema kwani mimi macho yangu yana shida gani? Yaani kwa nini nilikuwa sioni hivi vitu kwenye haya maandiko wakati nasoma? Meanwhile ni maandiko yale yale, ila this time yanapokuijia yanakuja na nuru. Si mara yako ya kwanza kuyasikia. Kama inaweza ikawa hivyo unapofundishwa, maana yake inapaswa kuwa hivyo pia unapotafakari maandiko. Moja ya tatizo kubwa ambalo sisi tunalo, sijui kama wewe, Bwana asifiwe. Wangapi tumewahi kujikuta tuko kwenye mtego wa unasoma Biblia alafu ulipofika kwenye story fulani ukataka kuruka kwa sababu ile unaifahamu? Mnaponiangalia, yaani watu kwa nini mnakuaga hivyo? Most of us are guilty hapa ndani. Wengi wetu tuko guilty. Umeanza zako Yohana sura ya 3, ulipofika sijui mstari wa 10 na sasa hii nini? Hata hutaki kutafakari. Yaani kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hutaki hata kutafakari kwa sababu unaassume kwamba unaijua, kwa unataka uende kwenye mambo mapya. Lakini you will be surprised kama ungetulia kwenye hayo uliodhani kwa unayajua. All of the sudden nuru ya ajabu ina erupt kutokea kwenye hayo maandiko. Hallelujah. There is power kwenye repetition. Hakuwezi kuwa na kutafakari neno la Mungu kama hakuna kurudia rudia, kulifikiri jambo. Kwa kutafakari ni kutafakari neno la Mungu ni kulifikiri neno la Mungu kwa kulirudia rudia kwenye akili yako na roho yako. Level ya pili ya tafakari, ukiacha kufikiri tu kwa mawazo ya Ya moyo wako ama akili yako, level ya pili ya tafakari ya neno la Mungu ni kulileta kwenye kinywa chako. I've told you this many times, many, many times. Meditation inahusisha kutamka neno la Mungu. Badala tu ya kufikiria kichwani, kile unachokifikiria kichwani kilete kwenye kinywa chako, anza kukizungumza. Nguvu utakayoipata kutokea kwenye hili neno lililo kwenye kinywa chako ni ya juu sana kuliko nguvu ambayo ungeweza kuipata kwa kufikiri tu kichwani. So unakaa kwenye lile lile andiko ambalo unalifikiria, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kawaida ungelisoma kwa kulifikiri tu kichwani, ungelitafakari kwa kulifikiri tu kichwani, lakini umejifunza kulitoa kichwani, unalileta kwenye kinywa. Kwa unakuwa unalisema sema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii, mara ya tatu, mara ya tano, mara ya 10, mara ya 20, mara ya 50 kwenye andiko moja. Kwa maana jinsi hii, jinsi ipi? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Kwa maana jinsi hii. That is what we don't do. That is what we don't do. Hiki ndio kitu ambacho Wakristo wengi hatufanyi. Yaani wakati wetu wa kusoma Biblia, tunasoma Biblia kimya. Usisome Biblia kimya. Mimi nawajua wapendwa, yaani mimi nishafaulu darasa la kuwahudumia wapendwa. Unaweza kuwa unaongea nao hivi afu wana kama vile yani hawakuelewi unaongea nini. Lakini I'm telling you hapa. Okay. Let's be honest. Mimi mwenyewe pia huwa najikuta niko kwenye huo uhanga, kwa hiyo usisikie kuhukumiwa. Wangapi hapa watu tunasoma Biblia zetu kimya kimya? Yaani ndo kawaida unasoma tu hivi. You see that? It's an error. It's an error. Don't study your Bible quietly. Soma Biblia yako ukitamka unachokisoma. No, just okay. Fungua Biblia yako. Yohana 3:16. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Swali, ipi imekuwa na nguvu kwenye moyo wako unaposoma kwa kutizama au unaposoma kwa sauti? Ni rahisi akili yako kupotea ukiwa unasoma kwa kuangalia peke yake, ukajikuta umeanza kuwaza vitu vingine, umevusha katikati pale. Ulianza vizuri kabisa, unafuatilia, ila ikafika hapa katikati kuna dash moja ndefu sana, umevusha, kuna mambo mengi umeyaruka hapa, kwa sababu katikati ya kusoma akili yako imehama, imeandia mambo mengine, si ndio? That happens to you, inakutokea, si ndivyo? Did you know huwezi kuskip kama unasoma kwa sauti? No, try it. Jitahidi kuwaza kitu nje ya hicho unachosoma. Is either of the two, ni ama uendelee kusoma na akili yako iweko hapo, ama kama utawaza kitu kingine uache kusoma. Yaani hauwezi kusoma kwa kutamka alafu akili yako ikatoroka unachosoma, haiwezekani. Hallelujah. Praise the Lord. I said hallelujah. Meditation inahusisha kusema, sio tu kufikiri. Kutafakari kunahusisha kukiri kwa kinywa chako, kusema kwa kinywa chako kitu unachofikiri kwa akili au kwa moyo wako. So unakifikiri kwenye akili yako, lakini pia unakileta kwenye kinywa chako. Praise the Lord Jesus. I said hallelujah. Moja ya umuhimu wa kusoma neno la Mungu kwa sauti ni kwamba Warumi sura 10 mstari wa 17 maandiko yanasema hivi: imani huja, talk to me, imani huja kwa kusikia. Hakusema imani huja kwa kumsikia mhubiri akisema neno la Kristo.
Imani inaweza kaja hata kwa kujisikia wewe ukilisema neno la Kristo. Unaposoma kwa sauti, unapotafakari kwa sauti, roho yako inasikia unachokisema. Kwa unajihubiria, unajihudumia imani, unajihudumia lile neno. Church, are you with me? Are you getting what I'm trying to show you? So it's very important kwenye meditation zako za neno, usisome kimya kimya. Study it loud. Are you with me? Are you sure you're with me? Nakumbuka, sijui kama ilikuwa ni point ya mwisho juzi nikiwaeleza habari za neno la Mungu na jinsi ambavyo neno ndo ambalo linatuletea utele wa Mungu, linatuletea baraka za Mungu. You remember? Do you remember? Kwenye Matendo 20 mstari wa 32, moja kati ya andiko letu ambalo tumeishi nalo sisi kama kanisa kwa muda mrefu na limetufaa sana. Matendo 20 mstari wa 32 anasema, Mtume Paulo anasema, ninawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na hao wote waliotakaswa. Anasema neno la Mungu lina uwezo wa kukupa urithi. Kwa kumbe Baba katika ufalme huu anawapa wana urithi kwa kupitia nini? Neno. Urithi wowote ambao Mungu anataka kukuletea, kibebesheo cha huo urithi ni neno. Kibebeo cha urithi wa Mungu kutoka kwa Baba kuja kwa wanaye ni neno. Unataka urithi kiasi gani? Itaonekana unakaa na neno la Mungu kiasi gani. Sio tu unaomba kiasi gani. Kwa sababu wengi kwenye issue ya urithi wanajali sana kuomba. Lakini baada ya kuwa umeomba, transportation carrier ya majibu ambayo umeyaomba kuja kwako, namna Mungu atakavyoyaleta, yatakuja yamebebwa kwenye neno. The word, neno la Mungu linatuletea tuliyoyaomba kutoka kwa Mungu. Anasema neno linaweza kuwajenga na kuwapa, sio kuwaonyesha. Hasemi neno linaweza kuwaonyesha, anasema neno linaweza kuwapa urithi. Neno halituoneshi tu vitu vya kwetu, halituoneshi tu yanayopaswa kutokea kwenye maisha yetu. No, neno linatupa. Una matarajio kiasi gani kupokea kutoka kwa Mungu ambaye ni babako, itaoneshwa na jitihada zako za kukaa kwenye neno kila siku, kulitafakari neno kwa kulifikiri, kwa kulikiri, kulifanya neno kwa matendo ya imani. It will show. It will show. Anasema neno linaweza kuwapa, neno linaweza kuwapa, neno lina uwezo ndani yake kukupa. Ukijifunza namna ya kulipokea, ukijifunza namna ya kufanya nalo kazi, kwa sababu neno ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ndo inayobeba Mungu anachoachilia kwa watu wake. Follow me. Follow me. No pressure. No pressure. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2 mstari wa 6 na kuelekea mstari wa 6. Si kama wako kuona hiki kitu, lakini let's try. Let's try. Tuone. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 6. Nakusomea, lakini nataka ufungue Biblia yako pia usome pamoja na mimi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 6. Sema neno linanipa. Sema neno linanipa. Sema neno linanipa. Neno linanipa. Can I show you how that works? For example, neno, unasoma neno unasikia linasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Oh, ukilisoma tu, I don't know if you're getting what I'm trying to show you. I hope so. Ukilisoma tu kimya, kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa. Kuna faida kwa sababu linakuonesha Nini kilitokea? Unachukua hatua ya pili kulisoma kwa sauti. Lakini unapomaliza kulisoma kwa sauti, unageuza kulitoa lile neno kutoka kwenye level ya kuwa taarifa na kulifanya kuwa uhalisia wa maisha yako. Kwa unasema hivi, na kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. There is a big, big difference. There is a big, big difference. Kuna tofauti kubwa sana ya kulisoma tu neno kwa kupigwa kwake ninyi mliponya. Alafu kasi kusema, wow, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipona. Unaanza tu kwa kichwani na kuchukua hatua ya kusema hivi, kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Hausomi tu, ila kile ambacho unakisoma, kile ambacho unakiona, unakileta kwenye kinywa chako na kuanza kukichukulia kama ukweli unaohusu maisha yako. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Niliponywa. Pale msalabani niliponywa. Anasema kwa maana yeye aliyachukua masikitiko yetu na madhaifu yetu. Aliyachukua, past tense, pale msalabani. Hizi ni meditation zinaendelea na haufikiri tu kwenye kinywa chako. Umeanza kuyaweka kwenye kinywa chako. Sio tu kwenye mawazo, haufikiri tu kwenye mawazo, umeanza kuleta kwenye kinywa chako kwamba oh, I was healed, niliponywa. Niliponywa ni past tense. So Mungu hayuko kwenye biashara ya kujaribu kuniponya leo. Hii mambo aliimaliza pale msalabani. You see, haya ni mambo ambayo unayafikiri moyoni, unayafikiri kwenye akili na umeyaleta kwenye kinywa. Sio kusoma kama historia, lakini sasa unaanza kuyachukua kuwa uhalisia wako wa sasa, kwamba kama niliponywa pale msalabani, tafsiri yake ni kusema leo nimeponywa. Hajaribu kuniponya leo kwa sababu hii shughuli haishaifanya muda mrefu sana. You see, mind you, maneno ambayo unayatumia, nasema hivi, mimi niliponywa. Kama niliponywa, mimi nimepona. Unapoanza kuongelesha ugonjwa kwamba ondoka kwenye mwili wangu, kutokea kwenye tafakari za namna hii, ugonjwa hauwezi. Nilikuwa namwangalia Pastor Chris siku moja. So the man of God comes, anakuja kuombea wagonjwa, alafu anasema hivi, you are healed in the name of Jesus. Anamwambiaje? You are healed in the name of Jesus. Hasemi be healed in the name of Jesus. There is a difference. Mtu ambaye yuko untrained kwenye mambo ya kiroho anafikiri kwamba hizi ni sentensi tu. Hizi sio sentensi. Unapomhudumia mgonjwa unasema be healed in the name of Jesus. Na unapomhudumia mgonjwa unasema you are healed in the name of Jesus. Hivi sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti kabisa. Nikisema be healed, manake pokea uponyaji. Pona. Or better still, neno zuri hapo ni ponyeka. Si ndio? Be healed tukileta kwenye Kiswahili nzuri si ni ponyeka. Ponyeka. Ponyeka kwa jina la Yesu. It's cool. Ninachojaribu kufanya ni kusema hivi, sasa hivi wewe upone. Sasa hivi upone. Sasa hivi upone. Na unajua kwa nini naweza nikafanya hivyo? Kwa sababu ya kumsaidia huyu, kwa sababu wakati mwingine nikija nikimwambia umepona kwa jina la Yesu, nasema hapana mchungaji, bado ninaumwa. You're not seeing. Are you seeing what I'm showing you? Kwa mimi ninapomwambia umepona kwa jina la Yesu, najaribu kumtangazia kazi ya msalaba, kile ambacho Yesu alikifanya pale. Nina declare kwa huyu mtu ili huyu mtu aseme hivi, yes, I am healed in the name of Jesus. I walk free out of my sickness. That is what we are doing. You see that? Lakini sasa kwa sababu watu wetu hawajafunzwa, tunawaambia ponyeka, be healed. The truth. Tulitakiwa tuwe tunasema hivi, umeponywa. You know what I'm trying to do? Najaribu kukuonesha namna ya kuipokea sauti ya Mungu kutoka kwenye maandiko. Si kama umeelewa. Kwenye maandiko kuna sauti ya Mungu inaongea na wewe, inaonesha mapenzi ya Mungu, inafunua moyo wa Mungu, It is important ujue nini cha kufanya na sauti ya maandiko. Ifanye sauti ya maandiko kuwa sauti yako kuhusu jambo lako. If you don't learn to do that, my friend, mabadiliko yanaweza kuchelewa sana. Ifanye sauti ya maandiko juu ya eneo lako kuwa ndio sauti yako. Usiwe na sauti nyingine, usiwe na lugha nyingine, usiwe na ukiri mwingine kuhusu jambo lako tofauti na kile maandiko yamekuonesha kuhusu jambo lako. Chunga kinywa chako kisiongee contrary, kisiongee kinyume na maandiko yamesema nini kuhusu eneo lako, kwa sababu lugha yako ikikinzana na lugha ya maandiko kuhusu jambo lako, hilo jambo halitasikia lugha ya maandiko, litasikia lugha yako. Is this making sense? Is this making sense? Kama neno linasema kwa kupigwa kwake wewe uliponywa, na wewe kila unayekutana naye unamwelezea jinsi ambavyo unateseka na jinsi ambavyo unakufa kwa huo ugonjwa. Huo ugonjwa hautasikia ambacho Mungu amesema kwenye neno, utasikia ambacho wewe unasema kuhusu huo ugonjwa. Kwa sababu mwisho wa siku, mamlaka ya mwisho ya kuamua kama alichosema Mungu kinakuwa juu ya maisha yako au hakiwi ni kinywa chako, ni wewe. How do you respond to the voice of God? Mungu akikuita wewe ni mwenye haki wake, anza kujiita wewe ni mwenye haki wa Mungu. Hata kama una struggle kwenye dhambi, hata kama una struggle kwenye makosa, you are receiving the voice of God. Kwenye eneo la haki, unaipokea sauti ya Mungu kwa kuifanya kuwa ni sauti yako. Unaanza kuivoice out ile sauti ya Mungu ambayo ipo kwenye maandiko. Unaanza kujiita mimi ni mwenye haki wa Mungu. I am his righteousness. I am his righteous. I am his righteous. I am his righteous. Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Ndio maana hapa kanisani pia kuna wakati pasa anaongea na wewe unachukua anachoongea, sio kusema amen, lakini kwa kukikiri pia kwa kinywa chako. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Sema mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mtu ambaye anasumbuka na addiction, ana uraibu. Katikati ya uraibu wake anatakiwa aseme mimi ni mwenye haki wa Mungu. Hivi umesikia? Anakula fegi, si ndio? Praise the Lord. Is it? Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Hawezi kuendelea kupiga fegi huku unaendelea kujiita wewe ni mwenye haki wa Mungu. Hakuna addiction itabaki kama hata katikati ya kuteswa na hiyo addiction umemaintain ukiri wa kinywa chako kwamba mimi ni mwenye haki wa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo unaiua, kwa sababu umeamua kuiambia hivi, hata wakati unapoonekana umeshinda juu yangu na kunifanya kuwa mateka wa kwako, I know who I am. Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Ni ama ajione hivyo au aanze kusema hivi, mimi ni mwenye dhambi, takataka, nisiyefaa mbele za Mungu. Hii inaonekana kama vile ni unyenyekevu. Inaonekana kabisa kama vile ni unyenyekevu. Lakini endelea nayo utagundua haitakutoa. Kwa sababu unyenyekevu ni kuthubutu kuamini alichosema Mungu kuhusu wewe, hata wakati hali na ukweli wa maisha yako unakinzana kabisa na ambacho Mungu amesema. Imagine Mungu anakuita wewe ni mwenye haki wake, alafu kuna jambo la uovu limekushikilia. Hili jambo linapokushikilia linajaribu kukusuggestia, kukwambia wewe sio mwenye haki wa Mungu. Ni kiwango cha juu sana cha unyenyekevu kwa wewe kujitaja kama mwenye haki wa Mungu, Hata wakati huo uovu au hiyo dhambi inapoonekana imekushikilia. Yaani manake umenyenyekea kwa kiwango cha juu kusema hivi, ninachagua kuamini alichoniambia Mungu, hata kama kuna kitu kinanionyesha tofauti na ambavyo Mungu amesema. That is humility. Kuweza kujiita Mungu anavyokuita wakati kuna hali inakinzana kabisa na namna Mungu anavyokuita. Huo ni unyenyekevu. Are you hearing what I'm saying? Maana wanasema ninyi mlio wakamilifu. Mtume Paulo anawaambia wanafunzi wake, anasema ninyi mlio wakamilifu. What? Anawaambia watu ninyi mlio wakamilifu. Haya si maneno alitakiwa aambiwe Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo mkamilifu. Ila Mtume Paulo anasema ninyi mlio wakamilifu. Kwa nini? Kwa sababu hawaangalii kwa kuangalia struggle zao, anawaangalia kwa kuangalia kazi ya msalaba ambayo imewakamilisha. We are perfected in Christ. We are the perfect of God in Christ. Sema I am perfect. Mind you, unaposema I am perfect, mimi nimekamilika, haimaanishi haukosei. Ila kuna kitu kikubwa unakiangalia kuliko kosa lako. Unaangalia ambacho Yesu alifanya pale msalabani. Alikukamilisha. Ndio maana unaweza kukubalika na Baba. You must learn to respond to the voice of God. That's what I'm telling you. How do you respond? It is important you learn how to respond to the voice of God. Haya ndo mambo ambayo rafiki, unaweza kuwa uko peke yako chumbani, mudi ni mbaya, haujisikii tu siku hiyo, yani uko tu ovyo ovyo, lakini umekaa kwenye neno la Mungu. Umefungua tu Biblia kwa sababu unatakiwa utimize utaratibu wako wa kila siku. Si unaelewa ya mambo tunafanya sio kwa sababu tunajisikia wakati mwingine. Samahani. Sikuongelei wewe. Naongelea sisi watu wa hapa Tanzania na duniani. There are times unashika Biblia unatamani hata kumwambia Mungu, is this thing even true? Yeah. Ushike kushika Biblia yako uisome, alafu baadaye ya kuisoma ukaanza kuitafakari. Hivi lakini ni kweli haya mambo? Praise the Lord. Unafungua, mood iko chini, unajisikia vibaya, hauna furaha, hautamani kuongea na mtu yeyote. Simu zinapigwa, hutamani hata kuzipokea, hautaki hata kujibu message. Uko ovyo, uko vibaya. Remember, Matendo 20 mstari 32 ambao nimekutajia kule mwanzo, na anasema hivi, neno linaweza kuwajenga. Linaweza kufanyaje? Kuwajenga. Neno kuwajenga pale ni recharge. Neno linaweza kukurecharge. Simu yako inapoisha betri, inapoisha moto, hauitupi. Unairudisha kwenye umeme, uirecharge. Kuna wakati kwa sababu ya matukio ya maisha unajikuta umekuwa drained, umekaushwa, hauna energy, mood zimeshuka, mambo yako, yani you don't feel like it, yani nguvu hamna, kila kitu hamna. Go recharge yourself. You plug yourself to your source of power. Plug in. Plug yourself in. You plug yourself in. You plug yourself in. Unajiconnect kwenye chanzo cha nguvu zako kama unavyoifanyia simu. Anasema neno linaweza kuwajenga. All of the sudden unakutana na kiandiko fulani alafu kinakutibua huku ndani. Kinakutibua huku ndani. Energy inaanza kujengwa. Matumaini yanarudi. Unaanza kuona kuna namna hivi, you're back to normal, you are strong again, you're focused again, you are strong again. What is happening? Umejicharge kutoka kwenye, you have recharged your spirit man. There is a way you respond to the voice of God. Neno lisikuite mbarikiwa alafu wewe unasema kwa kweli sijui maisha yataishiaje. No, tunajua yatakavyoishia. Itakuwa ni kwa utukufu uzidio, kwa heshima izidio. We know that kwa sababu safari yetu ni kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine cha utukufu, kiwango kimoja cha neema kwenda kiwango kingine. We know, tunajua story yetu itaishaje. We are not confused about our tomorrow. We are not confused.
We know how our story is going to end. We know. Responding to the voice of God. You see, hivyo ambavyo natamani Mungu angekuonyesha maono, sio kama ungejifunza kuitikia positively kwa maandiko, usingehitaji hata hivyo vitu. Kwa sababu nasema, Mungu, niambie kama uko pamoja na mimi au umeniacha. What is that? What is that? Maandiko yamesemaje? Kwa sababu hicho unachosema Mungu, niambie, tayari kuna kitu maandiko tayari yameshasema. Kwa nini nimechagua hili liwe jambo la kwanza kukuongelesha leo kabla hatujaanza kuongea mambo ya maono, ndoto, malaika, sijui nini? Kwa sababu hivyo vitu vyote tunaweza tukaishi bila kuwa navyo. Lakini hatuwezi kuishi bila sauti ya Mungu kwenye neno lake. You see that? We are okay tukikosa hivyo vingine vyote, lakini tukawa na sauti ya Mungu kwenye neno lake. We are okay. Sema Biblia ni Mungu anaongea na mimi. So this is what you're going to do. Every time unaposhika hiki kitabu, kwanza kukisoma na kukitafakari. Usisome kama mtu anayetafuta taarifa. Nenda kwenye hiki kitabu kama mtu anavyoenda kuhusiana na mtu. Narudia, there's a very, very big difference. Tunaenda kwenye Biblia kuhusiana na Mungu. Kuhusiana na Mungu. Hatuendi kama watu ambao tunataka tujue tu yaliyo kwenye moyo wa Mungu and stuff. No, we are going to interact. Tunaenda kuhusiana na Mungu wa hii Biblia, Mungu wa hili neno. Can I explain that? Bwana Yesu asifiwe sana. You see, huu mtizamo kidogo tu utakubadilishia mambo mengi, kwa sababu sasa utaanza kukaa kwenye neno kama mtu ambaye yuko tayari kukutana na mwenye neno. Eh? Wakati wako wa tafakari za neno ni wakati wako wa mwingiliano na mwenye neno. Is this making sense? How you respond to his voice. Usiitikie sauti ya Mungu, muitikie Mungu mwenye hiyo sauti. Father, I accept that you love me. Father, I accept. Baba, ninakubali. You see, hautaki kusema yes, ninapendwa na Mungu. Unaanza kuongea naye, Baba, ninakubali kwamba unanipenda kwa sababu neno lako linasema hivyo. See, this is what your word says, but you love me and I am precious to you. You are interacting with the God of the Bible. Sikia, sikia. Husiana na Mungu wa Biblia unaposoma Biblia. Usitafute tu taarifa, mtafute mtoa taarifa. Mtafute Mungu. Kaa kwenye Biblia yako kumtafuta Mungu. Kaa kwenye Biblia yako kuinteract na Mungu. Kila unapomaliza tafakari zako za neno la Mungu, moyo wako unatakiwa kuwa umejengwa kwenye upendo zaidi na Mungu. Kiwango chako cha upendo kiwe kimeinuka, kiwango chako cha uhakikisho wa jinsi ambavyo anakujali and stuff, your interaction with him, mahusiano yako na yeye yanatakiwa kuwa yanaongezeka kila wakati unapotoka kwenye tafakari za neno. Lakini only if you know how to respond. Ninaongeaje leo? Eti watu wa Mungu, leo ninaongeaje? Naongea vizuri au nina mahangaiko sana? Mpaka saa hizi hapa tulipoongea kuna kitu tofauti kimeingia ambacho kinaweza kikabadilisha namna yako ya kudili na neno. It's important. Iendee Biblia yako kuitafakari na kuisoma kama vile unaenda kukaa mbele za Bwana Yesu. Amekaa hapo na wewe umekaa hapa, umsikilize anaongea nini na wewe. Kwenye akili yako usiondoe picha ya Kristo, usiondoe picha ya Mungu.
Neno linakusaidia kuinteract nalo, kuinteract naye. If you're not careful, unaweza ukawa unaishia tu kwenye neno. Neno ni njia ya kutuhusisha na Mungu, kutuleta mahali pa interaction na Mungu. You getting what I'm saying? I'm trying. I'm trying very hard. I'm trying very hard. Hallelujah. Why is interaction important kwenye neno? If factor ya interaction ndo factor ambayo haipo kwa watu wengi wakati wa kusoma kwao neno. Hawa interact na Mungu. Umewahi kusoma andiko ukaanza kulia? Haujaona maono, haujakutana na kitu, umeona tu andiko ukaanza kulia. Na yale machozi sio tu kwamba umekuwa moved na ambacho alifanya Bwana Yesu au namna ambavyo Mungu anakupenda and stuffs, lakini umeinteract naye kumwambia kwamba you are amazing. Namna unavyonipenda ni ajabu. Tumia neno kuhusiana na Mungu. Litumie neno kama namna yako ya kuhusiana na Mungu. Sometimes unasoma neno na unaanza kucheka, unacheza, unaruka, unamwambia kai, unanipenda kiasi hiki, unaniwazia mema kiasi hiki. Hauishii tu kusema ananiwazia mema. Sijui unaelewa, wewe unaelewa anachosema, si ndio? Kuna tofauti ya kusema ananiwazia mema na kusema hivi unaniwazia mema. Tofauti yake ni nini? Furaha. Mpe mic Furaha aniambie. Hajanyosha mkono, anataka tu I just want to be sure kama naeleweka kwenye haya ambayo nayasema hapa leo. Yes.
Ukisoma neno, okay, thank you, Dad.
Yes, yes.
Ukisoma neno like ananiwazia mema, it is like you are speaking to the second person telling the third person. Lakini kama ukisema unaniwazia mema, it is the first person singular speaking to the second person singular.
Ambao hatujaelewa kama mimi tunyoshe mkono. Wewe kwani ada ulifanyia nini? Hizi second first singular plural. Sio wewe tu mtu wangu, hata mimi nilikuwa nimesahau. Kumbe kuna hadi third person. You understand the concept? Yaani unasema ananiwazia mema, ni kama unaongea na mtu kuhusu Mungu. Najua mawazo ninayokuwazia. Oh, kumbe Mungu ananiwazia mema. Unafurahi na wewe mwenyewe, eh? Kumbe Mungu ananiwazia mema. Kumbe Mungu it's good. Ila kuna level nyingine kusema Mungu unaniwazia mema. Unamgeukia na alichokuambia. Una interact naye, unahusiana naye kutoka kwenye alichokuambia. Are you seeing what I'm trying to show you? That is how you respond to the voice of God. Na hii ndo itaweka tofauti kubwa sana ya Ukristo wako na mahusiano yako na Mungu yatachukua sura nyingine tofauti kabisa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unajua wewe ni mtu anasimulia. Na wewe usisome kama anayesimulia. Kwa maana jinsi hii Mungu ulinipenda. At this point ulimwengu ni mimi. Kwa maana jinsi hii Mungu ulinipenda hata ukamtoa mwanao ili mimi nikuaminie nisipotee niwe na uzima wa milele. Unalichukua lile neno, unamrudia Mungu nalo. You are engaging him. Nikwambie, hiyo ndio namna rahisi ya kujenga imani kwenye moyo wako. Namna rahisi ya kujenga imani kwenye moyo wako ni kuengage na Mungu kupitia neno lake, sio tu kupokea taarifa za neno. Amini nakwambia, utakavyomrudia Mungu mwambie, Baba, unaniwazia mema, wewe ni wajabu, angalia neno lako linavyosema. Kuna siku utakuja kusikia nakwambia ni kweli. Hivi kabisa utasikia kwa sikio lako la nje hivi. Litakwambia ni kweli mwanangu, nakuwazia mema. Did you? Hawajasikia. Hawajasikia. Unafikiri wamesikia? Hawajasikia. Yaani namna unavyo deal na Mungu baada ya kuisikia sauti yake kutoka kwenye maandiko ndo ambayo itakufungua uweze kusikia sauti yake ambayo anaongea na wewe kwa njia nyingine zote, maono, ndoto, malaika, sijui nini. Mahali pa kuanzia pa kuufungua huo mlango wa kuingia kwenye hizo dimensions za kumsikia Mungu kwa namna nyinginezo ni namna unavyoitikia sauti yake kutoka kwenye neno lake. This is why that is so. This is why. Mungu unayetaka aongee na wewe kwa njia ya maono, Mungu unayetaka aongee na wewe kwa kumleta malaika, tayari ameshaongea na wewe kwa kupitia Neno lake, maandiko. So kabla haujaendea hizo njia nyingine ambazo hauoni Mungu akiongea na wewe, iheshimu kwanza njia ambayo tayari Mungu ameitumia kuongea na wewe. Honor that. Iheshimu. Unapoliheshimu, unapoiheshimu Biblia kama neno la Mungu, unakuwa umeiheshimu njia ambayo ameichagua kuongea na wewe tayari. This is God's method of talking to us. Tayari ameshaiweka hapo. Wewe si unataka maono na kujua, si unataka sauti ya kusikika audible, si kuna vitu unataka vile kabla ya vile ambavyo hauna, anza kuheshimu hii ambayo tayari unayo. Mind you, yule unayetaka aongee na wewe kwa maono, yule unayetaka aongee na wewe kwa njia ya malaika, yule ambaye unataka aongee na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya unabii na kwa njia nyinginezo zote, sauti yake hiyo ambayo unaisubiri kwa hizo njia, namna ya kuiamsha roho yako, kuileta mahali ambapo hizo njia zikija ile sauti utaisikia na kuielewa. Namna ya kuileta roho yako hapo ni kwa kujifunza kuitikia vizuri anapoongea na wewe kwenye hii. He has spoken, ameongea na wewe humu. Mimi ningekuwa mshirika mimi, alafu kanisani kwetu ninakaa hivi wananifundisha mavitu kama haya, ningekuwa mtu wa ajabu sana. Ndo ninavyoamini. Kwa sababu hivi vitu havifundishwi sana makanisani. Unamsikia Mungu kwa kutumia neno, how and what do you do? Ni vitu ambavyo hatuambiwi. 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 Hallelujah. I said hallelujah. You see, unaizoea sauti ya Roho Mtakatifu kwa kukaa naye kwenye neno. Zingatia neno kuizoea. Unakuwa familia na sauti ya Roho Mtakatifu kwa wewe kukaa kwenye tafakari za kina za neno. Kadri ya unavyokaa kwenye tafakari za kina za neno la Mungu, kwa maana ya maandiko, ndivyo ambavyo unaizoea sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kwenye maandiko kuna sauti ya Roho Mtakatifu. So, na zaidi tu ya kuizoea sauti yake, unaanza kumzoea yeye, unaanza kuinteract naye, ili siku akija kwa njia ya malaika utajua huyu ni malaika wa nuru au ni malaika wa giza, kwa sababu unajua messengers wa ulimwengu wa nuru wanafananaje, kwa sababu umekaa na Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kutosha. Are you getting what I'm saying? Unaweza usijue kwamba kiwango chako cha kupambanua roho kinaongezeka unapokaa kwenye neno. Lakini believe me, unapokaa kwenye tafakari za neno, level yako ya kupambanua roho, kiwango chako cha kujua huyu ni roho wa Mungu, huyu sio roho wa Mungu, kinaongezeka automatic. Kuna siku utakutana na mtumishi hivi anahubiri, kila mtu anagaragara, anasema yeah, man of God, ila wewe huko moyoni bado. Huko moyoni bado, bado sana. Sauti yake inakosa moisturization. Praise the Lord. Kila mtu anasema a powerful man of God, a powerful man of God. Watu wanachukua sadaka, wanaenda kutoa. Wanasema, watu wana mtumishi niwekee hadi miguu. Wamechanganyikiwa kwa sababu ya karisma ya yule mtu, kwa sababu ya uwezo wa kuongea yule mtu. Lakini wewe huku ndani unaweza usijue ni kwa nini, unaweza usiwaambie watu ni kwa sababu hii, lakini huku ndani you just know, unajua tu hapana, something is off. Something is off. Why? Hauna kitu cha kuonesha. Mungu hajakwambia kwamba huyu sio kwa sababu hii na hii, lakini roho yako imejifunza kuijua sauti yake, kwa sababu ni mtu ambaye unakaa sana kwenye neno. Roho yako imejifunza kuijua sauti yake, so you can just know kwamba hapana, no. Nakumbuka siku moja Niko na vijana wangu tumetoka fellowship. Yesu wangu. Ninaposema vijana wangu, walikuwa ni wanafunzi wenzangu. Sasa si pastor, eh? Haleluya. Si ya mambo yameanza kitambo sana. Tumetoka prepo. Saa 4 hiyo. Tumetoka prepo tunaenda hivi mabwenini kulala. Tumetoka darasa moja, siku hiyo sisi hatuna ibada usiku. Sisi tulikuwa tunakuwa na ibada usiku. Siku hiyo hatuna ibada usiku. So tunapita tukakuta kuna fellowship pale wanafanya ibada. Tuingie kidogo mzee, nikamwambia ah wewe acha. Tuoneni tu, oh tuingie tuingie, tukaingia. Tukaenda tukakaa nyuma kule. Haleluya. Basi. Na suruali zetu kubwa zile. Na suruali ikiingia hivi ni feni inapuliza nusu kanisa. Tulivyoingia hivi tumekaa tu. Tumekaa tu hata hatuna mambo mengi. Ule ukumbi umechanganyikiwa mle ndani. Mtu wa Mungu anashusha nondo, kachanganya na shuhuda zake humo za vitu ambavyo sijui vimemtokea, sijui nini na nini, anashusha. Watu unawaangalia hivi unasema wa. Ila nikimsikiza yule mtu ninasikia mapepo. Yaani nikimsikiza mhubiri nasikia mapepo. Nikamwambia wale vijana wangu nilikuwa nimekaa nao pale, nikasema mhubiri ana mapepo. Sasa unaona? Hii itakuwa ni roho ya wivu. Hii itakuwa ni roho ya wivu hii. But I don't think if walinifikiri hivyo kwa sababu by reason of experience walikuwa wameshaanza kunizoea. Kwamba huyu nafikiri tukubaliane naye kwamba hata kama hatumuelewi kwa nini anasema tumuamini tu. Ikaishia hivyo kwa sababu sina kitu cha kuwaonesha kwamba kweli yule mtu wa Mungu ana maroho ambayo sio yenyewe. Zikapita kama mwezi hivi si miwili. Siku moja tuko bwenini nikasikia mtu kapandisha mashetani. Wanakuja kuniita mtu wa mapepo. Si niwaambia mambo ya kutoa mapepo ndio yalikuwa mambo yetu. Wanakuja kuniita mtu wa mapepo. Kwanza pale unajiandaa, unajua namna unaposhuka mtetezi wa wanyonge. Washuka pale, yani kabla hujaondoka pale unasema ratomase kata. Mimi ni rungu la Bwana. Ushaikuwa na ufunuo wewe ni rungu la Bwana? Kama bado hujaanza safari. Kuna level unatumia na Mungu hivi, ufunuo wako wa saa hiyo ni wewe ni rungu la Bwana. Silaha yake ya vita. So you are stretching pale, unajinyosha kama Samson. Afu unachelewa chelewa kama Bwana Yesu. Siku ya 4 si ndo alienda kwa Lazaro. Sio unaitwa unakimbia kimbia tu saa hiyo hiyo. Ila utoto. Bas, I go to that person, nakuta ni Mr. Preacher kapandisha mashetani. Yule mhubiri wa siku ile, mashetani amempanda. Cha kwanza nikawa natafuta kwanza vijana wangu wako wapi. Kwa hiyo unataka uwaprove point, waambie si niliwaambia? Praise the Lord. Now mind you, siku ile niliwaambia hivi, huyu ana mizimu. The truth kabisa, mpaka tunaingia mle ndani na kinachoendelea, kusema ukweli sikukumbuka kwamba nilishai hata kusema kwamba huyu mtu ana mapepo. Ni muda umepita. Alafu mind you nilisema bila kupata uthibitisho. Sasa naenda namuombea, namwekea mkono namna hii. Pap, instantly. Mbele yangu naona makaburi. Alafu namuona dogo yuko makaburini. Sio kwenda kuzikwa, yuko anafanya ibada. Nini pap, sha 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 sha. Yaani in a blink of an eye, yani naona sha, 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 dogo yuko makaburini anafanya ibada. Alafu ndo nikakumbuka, unakumbuka miezi miwili iliyopita uliwaambia nini watu wako about this man? Now, hii kesi inakuwa sio ngumu kudeal nayo kwa sababu tayari umeshaiona ni kitu gani unashughulika nacho. It was easy. It was easy. But the story sio namna ambavyo nilimhudumia huyu mtu. The story ni namna ambavyo niliweza kujua akiwa katikati ya kuhubiri. Hivi unajua kumjua mtu katikati ya kuhubiri kwamba ana roho nyingine ni kazi kiasi gani wewe? Anafungua Biblia, anaonyesha maandiko na anamzuka, ana moto, watu washajaa. It's very hard, sio rahisi.
But because roho yako imejifunza kukaa kwenye neno, you can always know. You can always know. Utajua tu. Utajua tu. Utajua tu kwamba huyu hawezi kuweka mkono kichwani mwangu hata kama ananipa hela. Yaani hata kama unaombewa na unapewa hela, kuna mtu haumpi kichwa chako. Kwa sababu kuna namna roho yako inakataa. Ambia hapana, huyu hata niwekea mkono. Why? You don't know why. Interesting. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. If you're with me, sema amen. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Who is there?
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Kama ushafika kanisa tusome kwa pamoja 2 3. Aha.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Lije pesi kufanyaje?
Kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Aha.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote.
Wala hakuna kiumbe,
Kisichokuwa wazi mbele zake, kisichokuwa wazi mbele zake,
wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Alafu
lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote.
lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake.
Machoni pake.
Machoni pake anayeongelewa hapa ni nani? Neno. Hakuna kiumbe kilichofanya nini? Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele ya neno. Wala lakini vitu vyote vi utupu. You see? Na kufunuliwa machoni pake. Are you seeing that? Anasema hivi, hamna kitu kilichositirika mbele ya neno. Hakuna kiumbe, hakuna mtu anaweza kujificha mbele ya neno. So when your heart, neno, moyo wako unapokuwa umejaa neno la Mungu, hamna kiumbe anaweza akajificha mbele yako. Neno litamumulika, litamulika, utamuona for what they are. Neno litamulika, utamjua. Anasema hamna kiumbe ambacho kimefichika mbele za neno. Wote wanakuwa wazi mbele za neno. So moyo wako kama umejifunza kukaa kwenye neno, level yako ya discernment, level yako ya kupambanua inakuwa iko juu sana. Hakuna mtu anaweza akajificha mbele yako. Meanwhile, unaweza usiseme again kwamba ni kwa sababu hii na hii na hii nafikiri kwamba huyu mtu si mtu wa Mungu, au kuna mashetani hapa, au kuna, you may not be able to tell, but you just know. You see, hivyo hivyo ndivyo ambavyo ukikutana na mtu wa Mungu, hata kama hana maajabu yoyote, roho yako inajua huyu ni mtu wa Mungu. Kupambanua sio kujua roho mbaya tu, ni kuzijua roho za Mungu, roho nzuri pia. Kimsingi, kazi ya kwanza ya kupambanua haikuwa kwa ajili ya kutuonesha roho mbaya, ilikuwa kwa ajili ya kutuonesha Mungu na roho zake. You see that? Stay on the word of God. Neno la Mungu, jambo la mwisho. Neno la Mungu, sauti ya neno la Mungu itakusaidia kutafsiri sauti nyingine zote, ikiwapo sauti ya Mungu atakayoileta kwa njia nyingine. Neno la Mungu au sauti ya kwenye neno la Mungu itakusaidia kutafsiri sauti nyingine zote, ikiwapo sauti ya Mungu itakayokuja kwa kutumia njia nyingine. Make sense? Do you know? Utaanza kuona maono. You know that, right? Utaanza kuona maono, utaanza kusikia sauti audible. Utaanza kuwa na encounters kwa sababu ya haya mambo ambayo tunajifunza hayatakuacha hapa. Yataanza kuleta mahali pa experiences na Mungu. Kuna vitu utaanza kuona katika roho, kuna viumbe utaanza kukutana nao katika roho, ndo tunakoelekea. Yaani hii series inakotupeleka ndo huko. Kufika mahali ambapo utakutana na maroho fulani hivi. Kuna mtu alisema hivi, ukikutana na roho ambayo inatisha ujue haijatoka kwa Mungu. Ukikutana na roho ambayo inatisha ujue haijatoka kwa Mungu. Roho zinazotoka kwa Mungu hazitishi, hazikuogofi. Nikasema watu ambao hawajui maandiko. Soma Biblia yako. Kila mara Mungu alivyowatokea watu kwa njia ya malaika, kwenye maono, kitu cha kwanza alichowaambia, usiogope. Kwa nini? Kwa sababu asipowaambia utaogopa, utatetemeka, utakimbia, utakemea, utasema nimekujua shetani. Kwa Mungu ana cha kwanza alichowaambia watu, usiogope. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokutokea kama ni mwenyewe, my brother, utaogopa. Oh, wewe ukiwa na picha ya Yesu unamwaza Yesu kwenye movie. Kwamba siku akitokea chumbani kwako, kamwanga katakuja hivi, afu atakwambia ona makovu yangu. Ndio unavyowaza wewe. Siku Yesu anakuja chumbani kwako, usipoambiwa usiogope, rafiki, vitu vya ajabu vinaweza vikatokea humo ndani. Weight ya utukufu anayokuja nayo, weight ile ya utukufu, ule ujazo wa utukufu, ule uzito wa utukufu ambao unakuja nao, au malaika wa Mungu, ule ujazo wa utukufu ambao unakuja nao, my brother, kama hujawahi kuwa na encounters ndio unaweza kaongea hivyo. Encounter tu za kawaida, hujaona malaika, haujatokewa na Yesu, encounter tu moja hivi inakutetemesha, unachanganyikiwa, unahisi kama unataka kufa. You have seen nothing. Siku akija. Praise the Lord. Soma maandiko. Hivi maandiko wewe umewahi kusoma ile sifa za wale wenye uhai wanne? Umesoma sifa za wenye uhai wanne? Zile picha we will take time. Tutaangalia hivyo vitu. Ile description. Wewe umewahi kuona kiumbe ambaye ana macho sehemu zote? Anasema ana macho huku, ana macho huku, kila sehemu ana macho. Kwa hiyo huwezi kusema huku ndio mbele. Fikiria tu umekutana na mtu. So generally speaking, unaona mtu ambaye yuko untrained kwenye maandiko anaishia kwenye conclusions ambazo siku anapokutana na Mungu anaweza kuishia kumkemea. Kwa sababu maandiko yanakuandaa kwa taarifa ambazo yanakupa, hata siku ukipata experience ya namna gani, you will just know. Kuna namna huku ndani yako utajua huyu ni Mungu au sio Mungu. You will know. You will know. You see, kama uko hapa alafu nikakwambia hivi, nikakufanyia hivi, ishara ya hivi, namaanisha nini? Namaanisha njoo. Kwa nini umefikiri kwamba namaanisha njoo? Kwa sababu kuna taarifa ndani yako inakwambia hivi, manake njoo. Kuna sehemu namna yao ya kukuita sio hivi. Wanakwambia hivi. Wewe mtu akikufanyia hivi manake bye bye. You see that? Taarifa ambayo iko ndani yako inakupa kutafsiri vitu. Siku Mungu akija kuongea na wewe kwa njia nyingine, namna yako ya kumwelewa itaamuliwa sana na ubora wa kiwango cha neno ambalo tayari liko ndani yako. Umeelewa? It's that way. You just know kwamba hapa Mungu anamaanisha. Kwa sababu unajua ili Mungu akuite hahitaji kukuambia njoo. Unajua sauti ya Mungu hauisikii, unaipambanua. Yaani sio kwamba Mungu ili akwambie njoo, sio kwamba atasema John njoo. Kwa sababu kuna mtu anasema hivi, Mungu ameniita, anasema alikwambia maneno gani? Wewe unafikiri kwamba ili Mungu akuite anahitaji kukuambia maneno. Kumbe Mungu anaweza kukuita bila kuongea kitu wala bila kufanya ishara yoyote. Yaani ukikutana naye tu hivi, ukawa kwenye encounter fulani na yeye hivi, hamjaongea chochote, hajafanya ishara yoyote, lakini you know. Kwa sababu level ya juu kabisa ya kumsikia Mungu sio kwa kumsikia kwa maneno, ni kuipambanua sauti yake. You just know in your heart, you know he has called me.
Umemsikia lakini sio kwa maneno haya. Unaelewa ninachosema? Ni kama mtu ambaye anaweza akakuangalia hivi, alafu ukasikia ndani yake kwamba anamaanisha kwamba nitakukata vibao. Hajasema chochote. Hapa siwaongelea kina mama wa Kitanzania. Siwaongelea kina mama wa Kitanzania si. Ya mama wa Kitanzania. Haleluya. Mamako anakuangalia hivi. Hapa anaweza kawa anacheka kabisa hivi. Sasa wanasemaga ili ujue kwamba anakukaripia mpaka kwambie anakukata jicho moja. Ah, kuna mtu hakukati jicho anakuangalia hivi anacheka kabisa hivi. Na wewe unacheka. Alafu baadaye unashtuka unagundua mbona hiki sio kicheko? Mbona ni kama mama ananionya? Did she say anything? Amekuonesha ishara ya wazi ambayo generally tungeweza kusema anakuonya. No, ila interaction yako na yeye imekuzoeza kujua kwamba kuna namna fulani hivi mama akifikaga anaweza akawa anacheka kabisa hivi, lakini mimi natakiwa nijiongeze, mimi ndo nayetakiwa kujua kwamba hapana, hiki sio kicheko, ninaonywa, nitazabwa. You see that? It is the same with the Holy Spirit. So what I'm telling you leo, summary yake nimekuwa nasema kaa kwenye neno kila siku. Kuna vitu vingi vitakuwa vinatokea huku ndani kuhusu wewe kuisikia sauti ya Mungu, hata hautajua kwamba vinatokea, lakini ndo vinatokea kwa sababu unakaa naye. Usisahau kuhusiana na yeye kwenye neno. Remember, nimekaza, nimetumia muda mrefu sana kuongea hili jambo, kwa sababu mwisho wa siku that is the most important thing, how you interact with him by his word, namna unavyohusiana naye kwa kupitia neno lake. Jifunze kuitikia kwa sauti yake. Jifunze to do that. Okay. Kama nimeeleweka nataka mniambie amen. Did I make sense? Was this helpful? It was helpful, right? Small, small things ambavyo vinaleta tofauti kubwa sana kwenye vitu vyetu vya kawaida vya kila siku. So beginning leo unavyoenda kwenye neno, liendee tofauti. I had to make this foundation kabla tuanze kusema. Moja kati ya vitu vinanisumbua mimi karibia kila siku, naweza nikapokea simu ngapi sijui kwa siku. Mchungaji, nimeota kitu fulani. Eti ukiota hivi ndo maana yake nini? Swali, kwa nini wananiuliza mimi? Kwa nini wananiuliza mimi ukiota hivi maana yake ndo nini? Mimi nimewahi kusikia kuna sehemu nasema mimi natafsiri ndoto. Why are they coming to me? Kwa nini? Na wanatarajia hivi, wanasema ukiona nyoka maana yake hii. Who told you? Sio kwenye Biblia yako Musa aliinua nyoka wa shaba na watu wakamtazama wakapona. Kwa nini nyoka? Kwa nini hakuinua kitu kingine? Kwa nini? Na nilikuwa ni agizo la Mungu. Wewe kichwani mwako huku unawazaga nyoka ni nini? Shetani. Kwa hiyo Mungu, kwa pale Musa alimuinua shetani juu ya mti. Mwambie rafiki yako kaa kwenye neno. Mwambie kaa kwenye neno. Okay. Kuna mtu ana swali humu ndani? Tumalize session yetu. Una swali, una swali. Tunayachukua haya maswali na tutaanza kuyajibu Jumatano ijayo. Sawa, kwa sababu ya muda. Sasa hizi tumepitiza dakika 10 nzima. Karibu, tuanzie wapi? Tuanzie hapa. Magi. Anayo mic yake hapa mtumishi. Shalom.
Shalom baba, ninataka kuongezea kwenye swali ambalo ulituuliza. Actually ndio upande swali ambalo liko moyoni mwangu, lakini sikuwa na namna ya kuliuliza vizuri. Nilisikia kwamba sauti ya Mungu inakuja na amani moyoni, lakini kwa experience yangu na experience ambayo nimeona kwa watu wangu wa karibu, wakati mwingine ile desire yako ya ndani inakuja pia na matamanio na furaha na amani. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa confused kujua hii je ni Mungu au hii ni mimi mwenyewe.
So adding to that, the difference between the peace from God and your own desires.
Nani anaandika maswali yangu? Hamna anayeandika maswali yangu kwa niaba yangu. Nitayasahau. Unaandika? Eh? Sawa. Lazima ukisikia amani ujue maana Mungu anakuambia dole, nenda, endelea mbele. Hamna anayeendeleaga mbele bila kusikia amani inayomwambia endelea mbele. Sasa inakuwaje walisikia amani wakaendelea mbele afu wakagundua kwamba wametumbukia kwenye shimo Mungu alikuwa hawaambii? That's what you mean, right? So we'll answer that question. Anasema amani ya Kristo na iamue. Hilo ndo andiko nalo litumiaga kufundisha kuhusu amani. So we'll deal with that. Karibu mtumishi. Yes. Chap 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 chap.
Ulipouliza mara ya kwanza like how can you discern kati ya Roho Mtakatifu na roho yako, nilipata andiko la kwanza chap la Wakorintho wa kwanza 6:17 walipokuwa wanaongea aliyeungwa na kahaba ni kahaba na aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa wakati unafundisha nikawa bado najiuliza like okay, nimekaa na Roho Mtakatifu nikaweza kupambanua like huyu ni Roho Mtakatifu, lakini bado scriptures zinasema I am one spirit with him. Sasa ikifika mahali ambapo sasa mtu amefikia ni roho moja, yani like, yani kama yes, ni roho moja na roho, hapo anafanya.
Ni roho moja na Bwana na roho. Ni roho moja na roho. Umeelewa swali? Anasema yeye aliyeungwa na Kristo ni roho moja na yeye. So unawezaje ukatofautisha sauti yako na roho wa Mungu wakati wewe na yeye mmeungwa, mmekuwa roho? Kimsingi hauwezi kujibu hili swali ambalo niliuliza kama haujajibu hii, kwa sababu that's the heart of the thing. Huo ndio moyo wa lile swali, muunganiko wetu na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaamini kwamba Roho Mtakatifu na roho zetu ni roho mbili ziko tofauti kule ndani, na kuna watu wanaamini kwamba ni roho moja, yaani kwamba ukienda ndani hautamkuta Roho Mtakatifu na hautaikuta roho yako, utakuta kuna roho moja inaitwa Roho Mtakatifu aliyeungwa pamoja na roho yako, wakatengeneza roho moja. So we're gonna start that there Jumatano ijayo. Amen. Mwisho hapa swali lingine please, karibu.
Amen. Shalom.
Shalom.
Mi pia nina swali japo hapa mwishoni nimepata jibu lake moja, lakini pengine huenda kuna majibu mengine.
Okay.
Pengine unasali, labda unamwombea mtu, halafu ukaona kitu ambacho hakihusiani kabisa na kile ambacho ulichokuwa unakiombea. Sema unamwombea mtu ukaona mto au ukaona kitu ambacho hakihusiani kabisa. Hapa umesema kwamba hakuna ambacho kimesitirika ndani ya neno. Sasa labda kuna majibu mengine zaidi ya hapo.
Good. Important question. Unamwombea mtu kuhusu labda afya au uchumi au ndoa, alafu unaona mto. Ni kama ni dunia mbili hazihusiani, ndo nini? Kwamba huo mto nizame, nioshwe, niogelee. What is that? Important questions, very important. Kwa sababu inatokea mara nyingi sana, unaombea kitu hiki, unaona kitu kingine. What does that mean? Na unatakiwa ufanye nini inapotokea hali kama hiyo? That's why I'm your pastor. I will try to answer that question. Mungu atatupa majibu mazuri. Na kanisa pia litashiriki kutoa mawazo. You see kwa nini nakusanya hivi maswali? Kwa sababu kuna siku tunatakiwa tuje hapa, nisije na kitu cha kuwafundisha, tuje kwa ajili ya kujibu maswali. Tunatakiwa tuzoee kufanya hivyo kwenye ibada zetu za Jumatano, si ndio? Question and answers. So, nayakusanya haya maswali alafu tutaona kama labda Jumatano ijayo tunaweza tukajibu na ndo mpango, au vinginevyo tukageuza session nzima ikawa maswali na majibu. So prepare questions. Mwanafunzi mzuri anajifunza kwa kupitia maswali.